Habari za asubuhi, karibu tena katika ukurasa wetu wa Eddy Edyuse, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe yenye rangi nyekundu hapo chini na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu, na pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazokuwekea katika ukurasa huu. Taarifa zilizotufikia hivi punde zinahusu familia ya WCB ambayo leo ilitarajia kuachia nyimbo ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha msanii Rick Ross kutoka Marekani iitwayo Waka Waka, lakini zoezi hilo limeshindikana kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao. Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram kuomba radhi mashabiki wote wa Diamond na ameandika ujumbe ufuatao na nukuu: Tunaomba msamaha, wimbo wa Waka ulitakiwa kutoka siku ya leo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, kwa hiyo hautaweza kutoka leo, lakini muda sio mrefu tutawajuza. Sorry for any inconvenience. Na comment nyingi za mashabiki zinaonyesha kuridhika kabisa na uamuzi waliochukua WCB. Na pia ikumbukwe kabisa upande wa pili wa Team King Kiba, Alikiba aliachia nyimbo yake ya maumivu siku ya birthday yake, na sijajua pengine inawezekana kuwa ni sababu WCB kusitisha zoezi hilo. Lakini pia Diamond Platnumz leo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa na Romy Jons na kuandika caption ifuatayo na nukuu: Trust me, Mlimani City, it's gonna be a movie on 2nd December, Saturday at Mlimani City Park Lot. Haijajulikana ni event gani imepangwa, lakini endelea kufuatilia ukurasa wetu kwa kusubscribe na taarifa yoyote itakayotufikia tutakujuza. Ciao.